Adui shetani zimegawanyika katika makundi manne.
Ni dhambi na maovu duniani.
Kundi la pili,
Kundi la pili ni magonjwa sugu na maradhi mbalimbali.
Kundi la tatu,
Roho ya kifo na mauti.
Kundi la nne,
Roho ya umaskini, ufukara na kutofanikiwa.
Piga makofi ya shangwe. Sikiliza nikwambie, kila hivyo vifungu makundi hayo manne kuna maandiko yaliyopo ambayo nimekupatia, na mara utakapoelewa na utakapofahamu juu ya kazi za adui shetani zimegawanyika katika makundi, na ukaingia kwenye maombi kwa mamlaka kama hivi nilivyo, kwamba sasa ni wakati wa kwenda kuharibu kazi za adui shetani. Haya, tunaanza dhambi. Anasema mjashindana na dhambi hata kumwaga damu. Unasoma Biblia inavyosema, hamjashindana na dhambi hata kumwaga nini? Damu. Dhambi na vipengele vingi. Ukija neno dhambi, unachomoka na kipengele kimoja kinaitwa dhambi ya uchawi. Unaanza kufafanua uchawi ni nini na ulozi ni nini. Niulize swali hapa, wangapi hapa alishawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji? Nyosha mkono juu, nataka nikusaidie kitu kimoja. Shusha mkono. Wangapi walishawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji? Nyosha mkono juu. Shusha mkono. Unafikiri ya kwamba kuto kunyosha mkono uonekane kama mtakatifu sana? Hapana. Kunyosha mkono ni kuonyesha ya kwamba Mungu, wewe ni mwingi wa rehema, afichaye dhambi hatafanikiwa, bali aungamaye na kuziacha atapata nini? Rehema. Wewe unakubali kosa kwamba kweli mimi nilifanyaje? Nilienda. Kwani tatizo gani? Nauliza swali, wangapi walishawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji? Mikono inaongezeka. Sasa kwa nini mara ya kwanza mkunyosha? Na aibu ya nini? Mimi mwenyewe nishawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji kabla sijaokoka. Tena mimi nilichanjwa chale nikiwa juu ya paa la nyumba, sijui nilipandaje, ilikuwa usiku sana. Na sielewi nilipandaje kule, maana hapakuwa na ngazi. Nauliza swali, wangapi walishawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji kwenda kutafuta msaada ili usaidiwe? Wangapi? Nyosha mkono juu. Nyosha sana. Okay, wote. Haya, shusha. Waliopelekwa bila wao kujijua, waliopelekwa, nyosha mkono juu. Haya, wapo. Okay. Nisikilize vizuri, nitakufundisha.